Unapaka nini usoni? Uko vizuri? Ngoja.
Meantime, Ukraine's President Zelensky insists there's no goal on the front lines
So ngoja nitawafanyieni skin routine, lakini hii ndo, yani hii ndio yani issue ambayo yani hii inanisaidia mno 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 mno, hii inanisaidia mno hii.
to take back even territory as part of its According to CNN military analyst Colonel Stephanie Clinton, a retired Air Force colonel, and we've seen now Russians go after another nuclear power plant.
Sijui kama mnaiona.
How do you make sense of this? What is Russia thinking?
Anyway, inaitwa nini? Inaitwa TNS Advanced Serum from Skin Medica.
The Russians wage war versus how we wage war. The Russians
Hicho kidude kimoja hicho kinauzwa dola 300 na ushuzi.
power plants has the rest of the infrastructure that Ukraine.
Mpare nakinunuaga kwa kufunga macho. Nafunga macho afu nakinunua.
Plants are also probably or at least make the attempt at using the nuclear power plants that are still in Ukrainian hands as possible weapons against the Ukrainians themselves, targeting them, forcing them offline.
Nitafanyaje? Ni nzuri mpaka basi.
That would have a significant impact on the Ukrainian energy grid and on the power supply in Ukraine itself.
Na sauti nzuri.
So that is the Russian goal. It's really a war against the civilian population more than anything else.
President Zelensky says this right now
Damange, mbona rais wa Afrika wamewekwa kwenye mabasi?
quote, that the preparation
Imekuwaje hiyo? Alafu Biden ako na private msafara.
On one hand, he's expressing confidence.
Ah,
I don't know if he's trying to rally the troops, but want
hivi hiyo nayo ni swali sasa la kuuliza.
like that's their plan.
Sasa Biden utamfananisha na marais wa Afrika sasa, eh?
Well, on the one hand, it's
Au marais wenyewe wa Afrika kula yao
be said for operational security these things under wraps.
wanamtegemea Biden atume huko misaada Afrika, eh?
A way of motivating the troops
Unakaaje na bosi wako sehemu moja, eh? Bosi.
telling them that this is
Okay, I think the main reason ni kwamba ni issue ya security, I think, kwa sababu
back and forth and the third to the West saying we are moving forward.
who wants to hurt Mama Samia, sijui rais wa Kenya, nani anawatafuta kuwaua au kuwafanyia lolote?
There's clearly
Lakini rais wa Marekani, anatafutwa huko na Malkaida na Malshababu na manini nini.
and they want to make sure the population stay on their side to continue to provide them.
Yani kuna danger kubwa kwa rais wa Marekani than kwa rais wa Tanzania kwa mfano.
And then winter, how's that?
So those ones can be put together kwenye nani,
Known euphemistically is
kwenye mabasi, but huwezi kumwingiza Biden humo, you know what I mean?
Ukraine or don't move rain.
Yule ni rais wa dunia bwana.
So these colder temperatures come into play. What you're going to see is, in some ways, it's going to be easier for tanks and armored personnel carriers to move across the country up to a point.
Alright guys, kama
But after a certain temperature, things can start to freeze. If they don't have the right kind of antifreeze, things could get stuck.
Sister Mange, vipi tunaweza kupata fursa ya kufanya interview na wewe?
Really put a damper on things. It could stall out any advances that the Ukrainians are releasing, with the Russians, of course.
Mimi interview nitafanya, lakini nitafanya na app yangu.
So what we're looking at is the Ukrainians are moving forward as much as they possibly can, as much onset of the really cold temperatures.
Mtangazaji wa app yangu ndo atanifanyia interview. Yaani mimi na interview, na chombo changu cha habari na app yangu, alafu niache app yangu niende kufanya interview kwenye media ingine.
Let's switch gears for just a quick moment here. Let's hear what President Biden said about Taiwan, how the U.S.
Wewe ushawahi kumuona Diamond kaenda kufanya interview sijui wapi wapi, anafanyia kwenye laini
would respond.
Want policy joking about their
yake. We jamani, I'm sorry my dear, ambaye unaomba kufanya interview na mimi, lakini mimi interview nikifanya nitaifanya na Mange Kimambi app only.
very decision. Yes, an unprecedented attack. So unlike Ukraine, to be U.S.
Jamani, mbona maswali mengi?
forces, U.S. men and women
Watu wanasema Uwoya ndo
Chinese.
kasababisha ufungiwe.
Now, this isn't the first time the president has said something like this, but that's a lot less ambiguous.
Watu wanasema Uwoya ndo kasababisha ufungiwe.
And that is not official U.S.
Hivi kuna ukweli hapo?
policy. Why go that far? Is that
Uwoya
It's certainly risky, Anna, and I think if we're talking what the president was about the plan that
yani hata it doesn't make sense. Kwa sababu gani? Yani kwamba yeye ndo kawatafuta Instagram, kawapigia simu Instagram, mfungieni huyu kanipost, au sijaelewa.
to defend Taiwan. We've had one from and
Yani nimefungiwa kwa sababu nilizidi
have this plan, and they are also preparing their forces to show that it would be very difficult for us to defend Taiwan, and that we can defend just certain parts of it.
posti zangu, kwa posti zangu yani zilikuwa yani jamani zimezidi. Otherwise Uwoya has nothing to do na mimi kufungua Instagram yangu.
Leaves at risk by the Chinese naval blockade.
Okay, maybe she has something to do with it, Kwa sababu na yeye pia nilimposti, ni mmoja wa watu ambao nilimposti in a bad light.
Now have that Which they really didn't plan for. They this exercise.
So labda imechangia kidogo. Sema posti ambayo imefanya that day nikafungiwa account ilikuwa ni posti ya kama wiki moja nyuma, kwa sababu kabla kufungiwa account kwanza, nilipata notification kwamba tunaishusha hii post.
Say China to Taiwan against the United States would defend it if on Taiwan. But if Taiwan decided to peacefully China, none of this, of course, would be on the table.
Ilikuwa ni post ya yule madamu wa Uturuki. Ile ndo post ambayo ilifanya nikafungiwa account.
So that's the message that he's sending.
Lakini Watanzania si mnapenda wenyewe huko kujazana sifa.
He's saying one China policy stands, provided that the Chinese better not go ahead and try to invade the island.
Oh, Irene Uwoya ndo kamfungia sio nini. Anyway, mnataka kujifurahisha, jifurahisheni. Sina cha kufanya.
You bet, Anna.
It's a case that got nationwide attention in that hit podcast Serial, and moments from now, a judge will consider whether to make
Ukitua tu watu wanakudunda dada.
non-violent.
Wewe, Watanzania wanaongea tu hapo. Hata nikisema nije, hakuna kunifanya chochote. Yaani hata nikisema nije sasa hivi, hakuna kunifanya chochote. Yaani hakuna wakunifanya chochote. Alafu mtu mwenyewe mimi, hey, na nguvu, msinione hivi, na nguvu. Yaani huyo atakayejileta kwangu
Is to reach net zero.
nitamuumiza. Anyway,
We're Carvana. We've created a brand new way for you to
lakini Watanzania mimi nawajua nyie, kwanza vioga.
question.
Yaani hata nikishuka hapo sasa hivi hakuna yoyote atakaye sema chochote.
Calculates your seconds.
Yaani atakayenifanya chochote. Yaani sana sana wataongea tu kwenye social media, karudi nini nini, lakini hakuna kunisogelea kufanya chochote. Hakuna. Sana sana labda nitapambana na kesi zangu kidogo basi. Otherwise na hamna issue.
Breaking spent time at Camp Lejeune before 1988.
Watanzania mimi nawajua mwenyewe.
President Biden has signed the PACT Act. This means you may be entitled to significant compensation from the federal government. If you or a family member spent time at Camp Lejeune,
Kwa nini unapendaga mawigi? Hii sio wigi bwana.
known to cause
Hii ni weaving. Mbona mnang'ang'aniaga wigi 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 ya wapi?
call now for a free evaluation.
Hii it's a weave, imeshonwa hii, ndio maana naivuta hapa, unaona? Haitoki, naivuta.
This legislation allows claim
It's a weave, imeshonwa. Kwa hiyo achaneni na mambo yenu ya ushamba kila siku.
disability,
Oh, wigi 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 ubadilishi.
these
Hii ni weaving, inasukwa almost every month.
anyone
Kwa hiyo kajambeni mbele bwana.
or loved ones qualify for significant compensation from the federal government. Just call 800-498-6614 now. That's 800-498-6614.
Sorry, Mom. It's amazing what you can build on AWS. Imagine creating cool stuff that can make ordering a breeze and let you watch
Dada Mange, tunaomba uwe unaongelea serikali hata kidogo jamani, kuna matatizo mengi.
and watch your
Aya, nitakuwa naiongelea serikali, mtakuwa mnaniletea issue zilizopo, nitakuwa na.